Mtazamaji wa PTV, ni wakati mwingine tena uko nami Veronica Kipingu, mtangazaji wako wa PTV, na leo studio niko na mgeni ambaye ni kijana na ni mcheza mpira wa klabu ya JKT Ruvu Under 17. Utapata kumsikia na utapata kufahamu zaidi safari yake sasa ya mafanikio kuanzia akiwa mdogo mpaka kufikia kuchezea timu kubwa ambayo inajulikana sana hiyo JKT Ruvu Under 17. Utapata kusikia mengi kutoka kwake, atazungumza na vijana wenzie, lakini pia atazungumza na Tanzania kwa ujumla, na nikuombe tu usiache kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho. Basi mtazamaji, niko na Shaggy Elias ambaye yeye ni mzaliwa wa Shinyanga. Tuambie safari yako imeanzaanza vipi haswa?
Safari yangu ilianzia kijijini huko, timu za mitaani hivyo kucheza. Bahati mbaya yakatokea mashindano ya Coca-Cola ya vijana hayo, ndio nikashiriki kwa mashindano. Bahati nzuri nikaibuka kuwa golikipa bora, mchezaji bora wa mashindano.
Ndio, nikukatishe. Na hapo ilikuwa ni mwaka gani labda?
Ilikuwa 2013.
Ilikuwaje baada ya wewe mpaka ukafika JKT Ruvu?
Nilivyoshinda kama hapo nikapata mfadhili. Mfadhili kanipeleka Uganda. Kuna akademi moja ya Mbarara FC. Kanipeleka kule ndo nikaenda kulelewa huko, nimetengenezwa. Sasa baada hapo nilipofika kile kiwango ambacho nilikuwa nataka yeye, ndo akanirejesha Dar es Salaam, akanitafutia wapi academy huko Dar es Salaam ambayo inajulikana kama Downbreaker. Downbreaker. Ndo nimekaa pale nimecheza. Nzuri tena hapo kiwango kikaongezeka kama hivyo, ndo wakaja wale maskauti wa JKT. Wakanipenda kama hivyo, wakanipeleka JKT Ruvu. Ndo nikaenda kusajiliwa JKT Ruvu timu ya vijana.
Na ni mwaka gani haswa ambako ulisajiliwa JKT Ruvu?
JKT Ruvu nimesajiliwa 2016.
2016, manake ni miaka 2 mpaka sasa. Vijana wengi wanakutazama Bwana Shaggy, na wengi labda wana vipaji kama cha kwako na wanatamani kufika ambako umefika.
Kikubwa tu ni kukaza kama hivyo ili utimize malengo yako na kumuomba Mungu kwa wingi.
Na labda nirudi nyuma kidogo. Unasema ulianza kuchezea timu za mtaani. Wewe mpira ni kwamba tu unapenda au unacheza kama ajira?
Hapana, mpira naupenda kutoka moyoni. Yaani mpira naupenda tangu utoto.
Sawa. Na umesema ulifika na Uganda ukapata darasa la miaka 3. Nataka uniambie ni tofauti ipi hasa unaiona ya timu za Uganda na huku Tanzania?
Utofauti upo. Soka la Uganda huwezi kulinganisha na Tanzania. Soka la Uganda lina ushindani mkubwa kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania ulisema labda kama Simba na Yanga, Azam, labda kule kuna timu kubwa ambayo sio Simba, kuzidi Simba na Yanga. Kwa hiyo soka la kule tofauti na Tanzania. Soka kule lina ushindani mkubwa.
Sawa. Mtazamaji wa PTV, uko nami Veronica Kipingu na leo nina mgeni, niko na Bwana Shaggy Elias ambaye yeye ni mchezaji mpira wa miguu na ni anachezea klabu kubwa kabisa ya JKT Ruvu Under 17. Sasa Shaggy Elias, nirudi kwako tena. Umeniambia kwamba changamoto zipo, lakini palipo na changamoto kuna mafanikio. Wewe ni mafanikio gani haswa umeyapata mpaka kufika hapo ulipofika sasa?
Mafanikio bado sijayapata kivile. Ndo naelekea kuyapata.
Nataka kujua tu mafanikio ambayo unaona kabisa kwamba hapa nimevuka stage na angalau unaweza nikasema hiki najivunia kupata hiki nilichokipata.
Ninachojivunia kucheza JKT Ruvu. JKT Ruvu ni timu kubwa Tanzania hapa. Sababu ipo ligi kuu, inacheza ligi kuu. Kwa hiyo jukumu ndio ninachojivunia.
Sawa. Na labda sasa ukaulizwa unataka nini sasa kwa level ambayo umefika, unatamani kufika wapi zaidi au nini matarajio yako?
Matarajio yangu makubwa sasa ni kucheza timu ya taifa. Timu ya taifa.
Unamaanisha timu ya taifa ni Taifa Stars, eh?
Serengeti Boys.
Serengeti Boys.
Ndio timu ya vijana Serengeti Boys. Yaani hiyo ndio natamani kuichezea. Ndio ndoto zangu kubwa sasa, kucheza timu ya taifa.
Basi mimi naamini kabisa kwamba watu wa Serengeti Boys, wa mameneja, watu ambao mnasajili watu mnamuona Shaggy, na Shaggy ana uwezo mkubwa sana katika uchezaji. Ameshasema amenolewa Uganda kwa miaka 3, lakini pia amechezea JKT Ruvu kwa miaka 2 sasa, ambao ni experience ya miaka 5. Na yeye ndoto yake kubwa ama mafanikio ni kuchezea Serengeti Boys. Naamini mnamtazama na mnamuona, kwa hiyo kuna lulu hapa au kuna dhahabu ambayo inawatamani sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkamtafuta Bwana Shaggy, na mwishoni kabisa tutawapa mawasiliano yake ili muweze kupata kiurahisi mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 0714036783.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa PTV, ukitaka kumpata Bwana Shaggy Elias utapiga namba hizo za simu na moja kwa moja utazungumza naye. Kama ambavyo amesema yeye anatamani sana kuchezea Serengeti Boys. Nikushukuru sana Shaggy Elias.
Kwa kukaribia leo katika mazungumzo haya na mimi na kuitikia wito wa PTV kuzungumza nasi, na nikuombe tu siku nyingine tukikuhitaji, basi usiwe mchoyo kuja kuwapa vijana wenzako kile ambacho wewe tayari umeshakuja kukipata. Asante sana. Basi mtazamaji wa PTV, nilikuwa na Shagi Elias leo hapa katika nikizungumza naye kama kijana na mchezaji mpira wa timu ya JKT Ruvu Under 17. Lakini pia nikuombe tu interview hizi utazipata nyingi na nyingi zaidi kupitia channel yetu ya YouTube PTV TZ, lakini pia unaweza kutufollow Instagram page PTV. Asante, ulikuwa nami Veronica Kipingu, mtangazaji wa PTV.